Je, wazijua sifa 9 muhimu za mnyama tembo? Tembo pamoja na ukubwa wake akitembea hana kishindo kabisa, miguu yake kwa chini ni kama ina sponji hivi. Tembo ana ukubwa wa tani 3 mpaka 5, huyo ni tembo jike, na tani 6 mpaka 7 ni tembo dume. Tembo jike hubeba mimba miezi 22, lakini pia tembo mtoto huzaliwa akiwa na kilo 80. Chakula cha tembo kwa siku ni kilo 300 na maji lita 400. Unashangaa? Hiyo ndiyo hali halisi. Umri wake wa kuishi ni miaka 60 akiwa uwandani na 70 akiwa kwenye uzio. Mnyama tembo anategemea sana uwezo wake wa kunusa ili kuweza kutambua mazingira aliyopo na vitu vinavyomzunguka. Tembo hana uwezo mkubwa wa kutambua vitu kwa kuona, hutegemea zaidi pua na masikio kuweza kufanikisha shughuli zake. Kutokana na hali hiyo, mara nyingi ukiwa porini unashauriwa kumpiga picha tembo bila ya kutumia flashi. Hii inatokana na kwamba endapo utatumia flashi wakati unampiga picha, tembo atajenga hisia ya kutoelewa nini kimetokea. Kwa kifupi, hataweza kutofautisha kama ni kitu cha kawaida au ni hatari. Katika mazingira haya huanza kuchenji kuelekea upande ule ambao mwanga umetokea. Hivi umewahi kujiuliza ni kwa nini tembo wakati mwingine wanafika hata katika makazi ya watu? Sasa hii ndiyo sababu. Tembo anafikiriwa kuwa ni miongoni mwa wanyama wenye uwezo mkubwa kiakili duniani ambao humwezesha kutambua vitu mbalimbali na kubuni namna ya kukabiliana navyo. Tembo ana kumbukumbu nzuri zinazomwezesha kukumbuka njia walizopita wazazi wake kwa ajili ya kutafuta mahitaji, mfano kukumbuka yalipo maji, chakula na vitu vingine muhimu kwa ajili ya mahitaji yake ya kila siku. Ni kumbukumbu hizo ndizo humfanya kutoka ndani ya hifadhi pale anapokosa mahitaji yake ya msingi na kutoka kwenda kuyatafuta alikowahi kwenda na wazazi wake akiwa mdogo. Anao uwezo wa kuwasiliana na wenzake kwa kutumia sauti, lugha ya mwili na kugusana. Ana uwezo wa kutambua kwa haraka uhatari wa kitu kipya kwenye mazingira yake na kubuni mbinu ya namna ya kukabiliana nacho. Mfano, ukimzuia asitoke hifadhini kwa kuweka fensi ya umeme, tembo hutafiti kwanza kujua ni sehemu gani ya fensi inapiga shoti. Akigundua hutumia mkonga wake na miguu yake kuvunja fensi hiyo na kuing'oa, kukanyaga na kushika sehemu isiyo na umeme na kuondoa kikwazo hicho. Tembo akiona kuvunja fensi hiyo na kuing'oa ni ngumu kwa sababu ya kupigwa shoti, hutafuta njia mbadala, aidha kwa kupitia chini au kuruka. Kwa kupitia chini, tembo hutambaa mithili ya mwanajeshi aliye vitani, tayari kuwakabili adui walio katika uwanda usio na misitu wa kujificha. Hupimia umbali wa kutambaa kukwepa kizuizi kwa kuzingatia urefu wa mwili wake ili kuepuka madhara anayoweza kuyapata iwapo atasimama kabla ya kumaliza kukwepa kikwazo. Na hiyo ndiyo sababu ya kwa nini ni vigumu kumdhibiti mnyama tembo asitoke nje ya hifadhi na kuwadhuru binadamu na mali zao. Yawezekana hata sasa ama hivi karibuni umeshawahi kukutana na tembo akipita hasa katika makazi yako ambayo wewe hukutaraji hata kuonana naye. Msimulizi wako ni mimi Ana Milanzi. Kwa heri kwa sasa.